Ni wakati wa patanisho ambaye tunataka kumpatanisha. Anasema hello Ghost, mimi naitwa Atieno. Mama mia. Atis. Tena 24 years kutoka Kisumu. Naomba patanisho mimi na bwanangu ambaye anaitwa Omondi, yuko miaka 22. Atis yuko 24, Omosh yuko 22. Hapa kuna maneno. Ukisikia mtu anaitwa Atieno, Adhiambo, Anyango, Akinyi. Kwanza Akinyi, just be ready. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na kwa hivi sasa nipo tunatarajia mtoto. Nilikosana na bwanangu mwezi mmoja ulimeisha baada ya kutoaminiana kwa ndoa. Namba ya Omondi ni asante. Atieno ashani asante na tujaamza patanisho, lakini wacha nimtafute nisikie kwa nini wamekosana na imekuwaje. Na kwa sababu ni mjamzito itakuwa ni vyema kama wanaweza rudiana.
Please enter your complete PIN number.
Hake hiyo ndio raha ya patanisho. Atieno. Ndio hiyo simu inakereza. Haya. Ndio sasa ni producer wangu anafanya hiyo majambos bwana Martin Kipto.
Hello.
Atieno.
Yeah.
Idhinade.
Adhi maber.
An Ghost Mlay from Radio Jambo.
Ang'eyo, an Atieno in Kisumu.
Okay. Sasa Atieno, umetuma patanisho hapa Radio Jambo kwamba umekosana na mme wako.
Eh.
Nini ilifanyika?
Ghost, unajua kwa nyumba inakuanga complication nyingi sana.
Ni kweli?
So nasema kwa nyumba inakuanga complication nyingi sana, so tulikosana juu ya ishu ndogo ndogo, alafu na kutoaminiana.
Aha. Mhm.
Kuna siku nilikuwa nimeenda matanga ya sistangu, so kufika huko mzee akuamini nimeenda matanga, but nikitoka alikuwa anajua ni matanga.
Mm. Okay.
Kufika huko akanirushia maneno mingi machafu machafu ili hata siwezi taja kwa redio.
Mhm. Haina haja tisa, hakuna haja. Mhm.
So mi kurudi, siku nilirudi nikafika nikamuuliza, hizo text zilikuwa za nini?
Mm.
Mzee ashapanda, oh, sijui mi nimeenda kufanya mambo ya ukahaba huko, hadi simu yake sishiki, nafunga. Unajua wakati mko kwa uchungu, juu tulikuwa tumepoteza my uncle first, alafu ndio tukapoteza sister at the same time.
Pole sana Atieno. Aha.
Saa ikawa hivyo, kurudi kwa nyumba hasa uaminifu hakuna, hadi akasema niko positive, yaani alinitusi mambo mingi tu
Mm.
hadi mi nikasema sasa, kama mi nimeenda matanga na uniamini, na nikitoka kwa nyumba nilikuuliza about fare niende, haukunipea. Wazazi wa kwenu pia uliwaambia, hawakushughulika. Na saa at this time sasa ni matusi, mi nimekukosea wapi? Niambie makosa yangu. Ye pia akusema, lakini saa ni mtu yaani aamini na ni mtu si wa kuelewa, ni mtu wa short tempered,
Oh, okay, ana hasira ya haraka.
ana hasira ya haraka, alafu si mtu wa kufuatilia kitu ndiye aseme, yewa anasema tu.
Mhm. Anaropokwa.
Ni mtu wa kuropokwa maneno.
Mhm.
Sasa mi kuwa nashinda shida yake ni gani, anielezee alafu tujue.
Oh, na hivi sasa vile unazungumza nimesikia nimeona hapa ni kama unasema kwamba uko na mimba unatarajia mtoto.
Ya nilikuwa saizi ningekuwa na mtoto na yeye, lakini huyo mtoto alikufa.
Pole sana. Ulijifungua akafa ama alikufa kabla hajazaliwa?
Alikufa kabla hajazaliwa.
Do, poleni sana. Pole pole sana kwa hiyo Atieno. Kwa hivyo hivi sasa mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Alitoka tu kwa nyumba akaenda.
Yeye ndio alitoka. Alitoka nyumbani kwake akagura, yani alitoka tu.
Sasa wacha nikuulize Atieno, na siku ubaya, wewe una miaka 24 na bwanako ana miaka 22. Sasa vile alivyotoka kwa nyumba, nani anashughulikia hii nyumba? Ni wewe unalipia rent? Ni yeye? What's happening kwa hii ndoa?
Sometimes huwa tunasaidiana but mostly anakuanga yeye.
O, yeye ndio huwa anashughulikia pale na mapato yake rasmi, kwa hivyo na saa zingine labda akikosa, wewe pia una chip in.
Eh.
Okay, na anafanya kazi
Hapana, bado anasoma.
yuasoma na apata wapi pesa jamani, kama yuasoma?
Kuna business ndogo ndogo tu ya simu ndio huwa anafanya kifaulu hivyo, alafu ana run business tu pia.
Ni mwanafunzi ana hustle vizuri, haya ndio mayuti. Yani ni mwanafunzi ana hustle, lakini bado amekuoa, kwa hivyo mnajua vile mnafanya mambo yenu pale.
Eh.
Okay, na sasa hivi alitoka tu kwa nyumba, alibeba nguo zake ama alitoka tu hivyo akigura peke yake?
Alitoka saa 11 asubuhi na vitabu vyake akaenda na kuniambia penye anaenda juu akitoka kwa nyumba akienda shule huwa anatoka saa 2 saa 3.
Aha, lakini siku alitoka mapema zaidi.
Eh.
Salala, hebu wacha nikuulize, useme shule yote yenyewe, yuko university, yuko college ama anafanya somo gani?
Yeah, yuko college.
Yuko college, okay. Haina shida. So shikilia hapo usitoke. Na nakuuliza, huyu ndio mtoto wako wa kwanza ambaye mngepata naye lakini akaaga?
Eh.
Okay, na una mtoto mwingine?
Asin.
Haya, subiri hapo, acha nimtafute Bwana Omondi alafu tuone vile itakuwa. Nipe dakika kama 2-3 alafu nitajaribu kumtafuta ndio nione kama mtaweza kuelewana, tuone mambo yatakuwa vipi. Patanisho na maneno kweli yani do.
Please enter your complete PIN number.
Tafute Bwana Omondi. Haya, simu mbona sijui haiti.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Asalala.
Samahani, mteja wa nambari.
Omoshi ameingia class nini? Maana hii timing unajua ni time kama ni mwanafunzi, hii ni time ambapo labda CRE ndio inaanza mama ama maths. Labda Omoshi anapenda maths, hawezi kosa.
Please enter.
Itakuwa mbaya sana kama tumpati bana, itakuwa haileti shangwe. Sababu muda umekwenda kweli, yani hata kuangalia patanisho ingine inakuwa ni tatizo. Salala.
Hello.
Halo Omoshi. Omondi, habari asubuhi.
Pardon?
Omondi, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Sasa kuna huyu mwanadada anajulikana kama Atieno.
Aha.
Anasema kwamba mmeoana lakini kidogo ni kama ulitoka tu kwa ndoa bila kumfahamisha, na anashangaa kwa nini. Na angependa kukuomba msamaha Bwana Omondi.
Kuniomba msamaha?
Unamfahamu Bi Atieno?
Yeah, namjua.
Ni mke wako?
Yeah, ni mke wangu.
Nasema ulitoka kwa nyumba, sijui ulighadhabishwa na nini. Kuna siku alienda matanga, haukumwamini kwamba alikuwa ameenda matanga, na kutokea pale basi kumekuwa na wasiwasi katika uhusiano wenu. Atieno,
Aha.
Yeah.
haya, ongea na bwanako.
Hello.
Yeah.
Habari ya sai?
Nzuri.
Uko poa?
Si sana.
Kwa nini?
Hujui?
Mi sijui, labda unieleze vizuri juu sawe huo unakasirika hata vitu zenye mi sijui unakasirikia nini, alafu auniaminingi. Saa hiyo ndio makosa we uko nayo, na ukiambiwa pia unakasirika.
Umejuaje? Hello.
Nakusikia.
Hello. Hebu nisikilize.
Yeah.
Si ati sikuamini.
Ah, wewe huwa uniamini juu vitu nyingi nikifanya wewe unasema naenda sijui aje nafanya hii hadi matusi ulinitusi hiyo siku bado huwa yaniuma.
Sikiza. Sikiza niongee kwanza.
Na kusikia.
Kutenda kosa mara ya kwanza, kama umeomba msamaha mtu anakusamea, si ndio? Mara ya pili mtu anakusamea, mara ya tatu, mara ya nne tena. Sasa sio hiyo ni mazoea ama?
Makosa gani? Nataka uliseme makosa yangu.
Yaani hujui makosa yako yenye wanafanya tukosane.
Mi ndo nakuuliza, nataka kujua makosa yangu juu saa we ukifanya kitu ukiambiwa huwa unajitega na vitu ndogo, mara unaanza kuleta vitu zenye haziko. That's why nakwambia we hauniamini vitu, hata nikienda kukaa kando na marafiki zangu uniamini, hadi marafiki zangu wote si uliwakataza wasiongee na mimi whether is a boy or a girl.
Okay, niliwakataza juu okay, mnaweza ongea na rafiki wako lakini si mambo na love, sijui sex text, such kind of things.
Yeah, juu hata mi sijai text nao juu tangu tukutane na we ile wakati ndio tukaoana hadi tukaishi hivyo. Mi sijai ongea nao na niliwaambia mi niko married, so in case ni mambo zingine hapana, lakini kama ni mabeshi ubeshte nini iko hivyo. Hata ladies nikaambia story ya kuzunguka kutembea nini mi sitaki, nataka tu ni settle mahali moja. Lakini we kuamini hiyo yote au kuamini hadi we mwenyewe ndio si uliwakataza kuambia most of them ukawaambia sijui utaua, saa sijui.
Mi si mjinga ili niwakataze juu bado hata ukisema hivyo you are kind of things.
Omondi,
Second thing, you are disloyal to me, you are disobedient. I don't know.
disloyal. What do you mean disloyal, Omondi?
Ako loyal, ako na disobedience.
Hayuko loyal? Hii ana heshima.
Yani ana heshima.
Ehe.
Yeah.
Hii disobedience unamaanisha nini, Omondi?
Umejua unafaa kuheshimu mume wako, kila kitu anakuambia unafuata, si ndio? Nataka kuwe juu yangu, saa mi sielewi.
Ni lini alikuwa juu yako? Kwa mfano, peana mfano, mko pale kwa nyumba umemwambia fanya hiki, ni nini hajafanya Omondi?
Ni mambo mengi tu ambayo mengine si mazuri nikiyataja.
Okay, lakini una feel ni kwamba yani ni kama akurespect wewe kama bwana wa nyumba.
Ani respect, yani sijui, anataka kuwe juu yangu na hiyo ndio mi sijui. Sitaki, yani sitaki.
Haya.
Hapana, kuna venye kenye yeye anasema hapo anadanganya juu mi nilikuwa namfanyia kila kitu, nampikia, namfulia, everything nilikuwa nafanya, but kuna day alicall babake akamwambia mimi simfulii, simpikii. Sasa mi nikashindwa, mi simpikii aje na kitu kaa hiyo, akaambia aje babake?
Omosh.
Yeah.
Ebu jibu hiyo. Si anakupikia mke wako?
Okay, kuna
Anakufulia.
wakati hakuwa anafanya hivyo. Okay, akikasirika na mtu uko nje analeta makasiriko hadi kwa nyumba. Sasa mtu ananuna, ujue amenuna nini.
Yaani amekula baking powder na yuko kwa nyumba unashangaa na kumbe amekasirishwa nje. Si wewe
Yeah, sasa
Hapana, kenye ilifanya nikakasirika ndio nikakataa kupika.
umemkasirisha.
Kuna siku nilikuwa nimegonjeka na macho ilikuwa imefura na sikumpikia in 2 days juu nilikuwa sioni. After that nikamwambia kwani mtu hata anaweza kufa kwa nyumba na hata nyinyi mwezi shughulikia mtu, msaada ninatoa huku nje ama napigia watu wa kwetu ndio wanishughulikie. Sasa hapo yeye akakasirika na mimi pia nikasema juu umekasirika, hata mimi pia acha nikuonyeshe kukasirika, na tukaa hivyo.
Sasa haukumpikia siku ngapi?
Ilikuwa just once.
One day.
No, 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 that's a lie.
Yeah.
That's a lie, no.
How many days, Omondi?
Vile tu nimekuambia hivyo, akikasirika na mtu uko nje analeta makasiriko hadi kwa nyumba. Sasa ilikuwa tu siku kadhaa, siku nyingi tu siwezi hesabu hata.
Anyway, unajua hii habari yenu nyinyi bado ni wachanga kwa ndoa, Omondi.
Yeah.
Ndio mmeanzana tu, na unajua ndoa ni safari. Na katika ndoa lazima kuwe na compromise. Saa zingine wewe unakaa wewe ndio mwanaume, ndio kichwa cha nyumba, lakini saa zingine unajua pia unaelewa bibi zetu hawa. Wewe ukiongea neno moja ameongea 30. Hiyo ni kawaida, wanawake waliumbwa hivyo. Kwa hivyo lazima Omondi waelewe kwanza, ni watu wa kuongea maneno mengi, na pia Bi Atieno lazima uelewe kichwa ndio kichwa, shingo haiwezi kuwa juu ya kichwa.
Ni hivyo, hata mi huwa namheshimu kwa ukweli, kwa maisha mi huwa namheshimu, lakini yeye vitu zingine anakuonyesha hadharani, so hata we pia unaamua kujibishana naye juu saa yeye hawezi kukuambia kitu politely, anakasirika, hataki kuongelesha, mara anakupigia mgongo.
Unaelewa? Sometimes
Sasa vitu kaa hizo pia huwezi vumilia we pia.
anakupigia mgongo vipi?
Kaa tunaweza kuwa tumekaa tunakula watu wawili, yeye ameangalia huko ameishika chama na kanakula, sasa unashindwa na yeye.
Yaani mnakula na mzungumzi pamoja. Ameface east, wewe umeface west.
Mi nimemwangalia tu venye anafanya hadi namuuliza, kwani ukuli? Ananiangalia na anaendelea kufanya kenye anafanya. Sasa unashangaa naye.
Omosh,
Yeah.
wewe bado ni mdogo kwa ndoa, na kama umeamua maisha ya ndoa, lazima ujue kwamba ndoa ni kuvumiliana. Na nafikiri hata mimi sioni shida kubwa yenu. Shida yenu ni mawasiliano katika ile nyumba. Unapata kwamba labda vile mnazungumziana, Omosh una feel kwamba ni kama Atisi uko juu, Atisi naye anasema kwamba ni kama wewe humheshimu, na Omosh inaonekana unakasirika kwa haraka sana. Kwa hivyo katika ndoa, Omosh, lazima wewe ndio kichwa cha nyumba, uvumilie mambo mengi sana. Kwa hivyo mi sioni hata kama mna problem. So Omosh,
Hapo pia hakuna uaminifu hapo pia.
hakuna kivipi unamshuku Atieno?
Yeye sasa ndio aniamini.
Namshuku juu.
Kwa nini umwamini Omosh? What are your reason of not trusting your wife?
Okay. Mtu ataki ushike simu yake. Ukishika simu hivi asharuka akakunyang'anya simu.
Ukienda kushika simu yake ameruka kama swara.
Kushika tu asijata atakufikia dakika ngapi akanyang'anya hiyo simu.
Unaona
We Atieno.
hizo vitu penye zimeanza kutokea. Kuna simu alikuwa amenipea smartphone na mi yangu ni hii simu ndogo. Saa venye tulikosana akakuja akachukua simu yake, na mi pia nikasema yangu uguzi, kila mtu akuwe na simu yake, weka ulinua yako, weka na yako, mi pia nakaa tu na yangu hivyo.
Si ati kuna vitu Atieno umeficha pale utaki aone.
Sai hakuna juu simu yangu haina password,
Oh, iko too open.
iko tu hivyo.
Lakini mbona sasa ile anaenda kuguza unamrukia kama Omurwa, huu 100 meters champion wa Africa, Omanyala.
Mi kenye ilifanya hivyo ni juu yeye, yaani akitaka kuchange kitu kwa achukue simu yangu atumie, mi namwambia pana, kila mtu na yake, si wewe umekatalia yako, hata mi pia ni yangu. Saa ni hivyo ndio ilienda.
Anyway, nafikiri hii problem yenyu si kubwa sana. Omondi bado uko kwa line? Omondi sijui ametoweka. Omoshi bado uko kwa line eh? Anyway, Bi Atis.
Yeah.
Mi naona ni kama simu ya Omoshi imekatika, lakini hii problem yenyu is very simple by the way. Na vile Omondi ameanza kuongea, I think baada ya hapa mpigiane simu, mkutane, muweze kuongea. Asioni hata kama mna tatizo kwa hii ndoa, ni mambo kidogo kidogo tu, na wewe pia ajaribu kumwelewa, kwa sababu unajua mwanaume atakangi mwanamke ambaye anaongea kama charani Atis,
Ni hivyo, lakini saa yeye si amekuambia pia yeye aniamini. Saa mi sijui hiyo kutokuniamini hiyo ndio inaleta shida.
kutoka kuamini. Na hiyo pia nashangaa inatokea wapi, na vile mnakaa very open to each other. Anyway, muda unanipa kisogo.
Yeah.
Omondi tayari nafikiri simu yake imekatika, tutampata, lakini ningekufahamisha kwamba usubiri wanajambo waweze kuwapatia ushauri, ni sawa?
Ni sawa.
Lakini asanti sana kwa kuleta hii patanisho hapa Radio Jambo. Kwa hivyo na nyinyi wanandoa wachanga, ndoa ina maneno mengi sana, kwa hivyo Atis lazima uvumilie, sawa sawa.
Ni sawa.
Haya, asante sana kwa kuzungumza na Radio Jambo.
Patanisho.